Hii ni news update kutoka Dar24 Media, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Jina langu ni Consolata Msungu, karibu tuwe sote.
Mimi Bashiru Ally Kakurwa naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo Februari 27 amemwapisha Bashiru Ally Kakurwa kuwa katibu mkuu kiongozi Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya uapisho huo, Balozi Dr. Bashiru ambaye anajaza nafasi ya aliyekuwa katibu mkuu kiongozi hayati Balozi John William Kijazi aliyefariki dunia Februari 17, 2021, ameahidi kufanya kazi kwa juhudi, maarifa na weledi mkubwa ili kuwahudumia wananchi, ikiwa ni njia ya kumwenzi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi hayati Balozi Kijazi. Akiwa ni mara ya kwanza baada ya kuapishwa kushika wadhifa huo, Balozi Dr. Bashiru amesema kuwa kwa sasa majukumu yaliyo mbele yake ni kuhakikisha anasimamia utekelezaji wa ahadi za rais kwa wananchi. Balozi Dr. Bashiru amesema kuwa awali alikuwa akisimamia serikali ikitekeleza ahadi na ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025, lakini kwa sasa anaanza jukumu la kutekeleza ilani hiyo iliyobeba matumaini ya wananchi. Aidha, Dr. Bashiru ameahidi kuendelea kusimamia dhana ya mawasiliano baina ya serikali na wananchi ili kurahisisha utekelezaji wa masuala mbalimbali ya serikali yanayowahusu wananchi. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amesema bunge litaendelea kushirikiana na katibu mkuu kiongozi ili utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusu serikali na bunge yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Naye jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amemwahidi ushirikiano mkubwa katibu mkuu kiongozi katika utekelezaji wa majukumu yake. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU imerejesha vifaa ghafi vya umeme vyenye thamani ya shilingi milioni 420 kwa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO. Taarifa hiyo imetolewa leo Februari 27, 2021 na mkurugenzi wa TAKUKURU Brigadia Jenerali John Mbungo wakati akikabidhi vifaa hivyo kwa naibu mkurugenzi TANESCO Mhandisi Isaac Chanji kwenye ofisi za shirika hilo tawi la Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo vifaa hivyo vikishikiliwa na wakandarasi wanne waliokuwa wakitekeleza mradi wa awamu ya pili ya mradi wa umeme vijijini kupitia wakala wa nishati vijijini REA. Wakala hao ni Demo Electrics Limited, MSGV State Grid Electrical and Technical Works Limited na Kuroi Investment pamoja na Urban and Rural Engineering Service. Brigedia Mbungo amesema vifaa hivyo vimerudishwa baada ya agizo lake alilotoa mkoani Iringa mwishoni mwa mwaka 2020 lililowataka wakandarasi waliokuwa wakidaiwa na serikali vifaa kuvirejesha ndani ya siku 14. Vifaa vilivyorejeshwa TANESCO ni pamoja na mashine za usambazaji umeme 30 yani transformer, pamoja na taa za matumizi madogo ya umeme energy saver bulb 20,000. Katibu Mkuu Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamhanga amemwagiza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha ifikapo mwezi Machi 2021 machinjio ya Vingunguti yawe yameanza kufanya kazi na hata kama ujenzi wake ukiwa bado haujakamilika. Nyamhanga ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara kukagua hatua iliyofikia ya ujenzi wa machinjio hayo, ambapo alibaini hadi sasa asilimia 98 imefikiwa hadi kukamilika kwake. Machinjio hiyo itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 1500 pamoja na mbuzi na kondoo 3000 kwa siku. Na katika upande wa habari za kimataifa, Saudi Arabia imekanusha vikali ripoti ya kijasusi iliyotolewa na Marekani ikifichua kuwa mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Mohammed bin Salman aliidhinisha mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mwaka 2018. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Saudi Arabia imesema serikali mjini Riyadh inapinga vikali ripoti hiyo ikisema Imetaja taarifa za uzushi na tathmini isiyokubalika kuhusu utawala wa falme hiyo ya eneo la Ghuba. Tathmini hiyo ya Marekani iliyotolewa na utawala wa Rais Joe Biden kutoka ripoti pana ya kijasusi imehitimisha kuwa Bin Salman aliidhinisha operesheni ya kumkamata au kumuua Khashoggi mjini Istanbul nchini Uturuki. Hapo kabla Saudi Arabia ilisema mauaji ya Khashoggi kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia nchini Uturuki yalifanywa katika operesheni ya kihalifu na kukanusha kuhusika kwa mwanamfalme Salman. Taarifa hiyo pia imeongeza kusema kuwa Saudi Arabia inapinga kile imekiita uingiliaji wa utawala wake na uhuru wa mfumo wake wa kutoa haki. Kwa mujibu wa ripoti ya Marekani, kutokana na ushawishi wa mwanamfalme Salman, sio rahisi kuwa mauaji ya Khashoggi yalitokea bila kuyaidhinisha. Jamal Khashoggi aliyekuwa uhamishoni Marekani akiandikia ripoti zinazomkosoa Mohammed Salman na serikali ya Saudi Arabia aliuawa tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2018. Mtazamaji wa Dar24 Media, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada na kusi endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, andika Dar24 News. Lakini pia tembelea YouTube channel yetu, andika Dar24 Media, subscribe ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho itakuwa tunakupatia. Ulikuwa na Consolata Msungu, nikutakie wakati ulio mwema.